Fungua kitabu cha Waraka wa Yakobo. Waraka wa Yakobo sura ya pili. Waraka wa Yakobo sura ya pili. Haya sio maneno matamu sana, lakini tulioitwa kuhubiri. Aliyesema usizini pia alisema usiue, bali ijapokuwa hukuzini lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Semeni ninyi na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru. Maana hukumu haina huruma kwake yeye asiyeona huruma. Huruma hujitukuza katika hukumu. Kama hujaelewa ukasome tena nyumbani kwako. Yesu asifiwe. Aliyesema usiue amesema usizini. Sasa ikiwa umeivunja sheria, unahukumiwa kama mvunja sheria. Wewe tembea, ishi maisha yako, iache sheria ya Mungu pembeni. Hata ukapata ajali hapo ukadondoka ukafa, sisi tunasema Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Tutaimba huku kweli, mwenzetu alikuwa mwaminifu, alikuwa kanisani, alikuwa mwimba kwaya, alikuwa mwimba sifa, alikuwa mhudhuriaji mzuri, alikuwa mtoa fungu la kumi mzuri. Lakini mbingu zimekwisha kukuhukumu kwa sababu yale mambo yaliyotendeka kwa siri ndio Bwana aliyaona kuliko unayoyatenda kimwili. Hata kama linauma sema amen. Haleluya. Kule mtaani kwako uongozwe na mchungaji, kwa uongozwe na sheria ya Mungu. Pale mtaani usiende na sheria ya mchungaji, maana sipo mtaani kwako, sipo nyumbani kwako, hata mimi kwenye njia zangu haupo. Napita njia nyingi, ninaizunguka Arusha, naenda nje ya mikoa, huwezi kuwa na mimi. Lakini nahitaji sheria ya Mungu iongoze maisha yangu. Yeyote ambaye hataki kuwa kwenye hukumu ya adhabu ya Mungu ni lazima akubali kutembea na sheria ya Mungu. Hello. Mungu anakuona nyumbani, Mungu anakuona kazini, Mungu anakuona unapotembea. Hata yale mawasiliano yako Mungu anayaona. Umeenda wapi? Umefanya nini? Anajua. Sasa angalia, kuna hukumu ipo na haiko mbali, na kuna wakati inabidi, Biblia inasema dhambi ni aibu. Kuna wakati dhambi itakuaibisha tu. Angalia Warumi 8 mstari wa kwanza. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu. Ngoja nirudie tena. Sema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Sasa angalia, kama bado hujaacha dhambi, uko ndani ya hukumu bado, unatembea hukumuni. Mimi kama umenielewa vizuri. Kama bado uko dhambini na uko kanisani, tayari uko hukumuni. Nakwambia hata ukifa leo tutakusifia kweli ni mshirika mwema kanisani, ila ukweli ni kwamba jehanamu ni fungu lako. Kama wewe ni mtenda dhambi usiseme amen hapo. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Wangapi wanapenda kuhubiriwa kweli? Maana ungesema ubarikiwe mjini, ubarikiwe mashambani, na kuambia watu wangeruka hapa. Ungesikia amina.
Sasa tutausema ukweli hata kama ni sindano. Najua sindano inaponya. Yesu asifiwe. Inauma lakini inafanyaje? Na sasa naachilia kunini leo ili wale wenye ugonjwa wa dhambi wapone kwa jina la Yesu. Naachilia kunini leo ili wale wenye ugonjwa wa kujichanganya wapone katika jina la Yesu. Haleluya. Hukumu ya adhabu iko kwa kila mtenda maovu, na sheria ile haina huruma kwake yeye asiyeona huruma, haina huruma. Na Mungu yupo. Nataka nikuambie, Biblia inasema nyakati zile alijifanya kama aoni, lakini anaagiza kila mtu atubu. Sasa kama utaendelea na hiyo dhambi unayoendelea nayo, saa inakuja na watu watakuambia kwa kweli, uliambiwa, ulisema. Kama unaenda kwenye nyumba ya mke wa mtu na kuambiwa utafumaniwa na kijiji kitakuona. Na kama mtu apige makofi atakuwa ndiye huyo. Kwa ukipiga makofi muangalie na jirani yako. Yesu asifiwe. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Utaenda mahali ambapo ukifikiri umejificha utafumaniwa. Kama unafanya unafikiri uonekani, ni kikombe kinasubiriwa kijae. Kikombe huwa kuna kikombe cha mema na kikombe cha mabaya. Mtu anayetenda mema, ukiomba pia kuna kikombe kinakusanya maombi yako. Kwenye Ufunuo ile sura ya 8 mstari wa 3 anasema kile chetezo kilikuwa kimejaa maombi ya watakatifu. Maombi yakijaa. Sikiliza, hata Daudi anaposema Bwana ni mchungaji wangu, kikombe chake anasema kinafurika. Kwa hiyo kikombe kilipojaa ndio mambo yakaanza kutendeka mazuri. Kwa hiyo mtenda dhambi endelea kutenda dhambi vizuri. Tena usitende kwa kujificha, tenda kwa wazi. Lakini aibu inakuja, nataka nikwambie aibu haiko mbali. Ni kikombe kinasubiriwa kijae. Kuna wakati Mungu aliwaacha watu wafanye ili mpaka kikombe cha maovu yao kijae. Sasa wanajisahau, wanajua hakuna mtu ananiona Bwana, hakuna mtu ananiona. Subiri kinajaa tu. Na naona wengine kimekaribia kidogo tu, kama kikombe chako ndo hiki, ndo kiko hapa. Kwa hiyo huu mwaka hauishi. Kimebaki kidogo kijae, yamkini kitajaa kwa dhambi utakayofanya. Amen, zimeenda kama zinapotea kwenye upepo. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Muulize mwenzako, kikombe chako ni kipi? Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa lazima tutembee na sheria ya Mungu. Sheria inayokuambia hii ni dhambi, hii sio dhambi. Hii ni haki, hii sio haki. Sheria hiyo ikuongoze kazini. Lakini mnafanya kazi halafu kule nyumbani hamna chakula, unachota mchele wa bosi unaenda kuficha kwenye maua. Ngoja kikombe kijae. Hello? Unabeba vitu eti niende nikale nyumbani mwangu. Hicho kikombe cha maovu umekileta laana mpaka kwa watoto wako. Alafu mtoto wako anakuibia ibia hela, unasema kwa nini? Amejifunza kwako. Bado unanipenda? Bado unanipenda? Bado unanipenda? Haleluya. Yesu asifiwe. Unaona mahali labda upata kwenye gari, unaona kabisa hii simu inatoka mfukoni kwa Patson kabisa, inadondoka hivi. Alafu unaivuta unaweka mfukoni kwako, alafu unakuja sema Bwana amenitendea muujiza niliokota. Umeona?
Ni muujiza huo au ni pepo kabisa? Hello? Hallelujah.